Habari zenu tena, karibuni tena kwenye channel yetu ya Selian Hospital. Tunaendelea kuongelea kuhusu vitiligo siku ya leo, lakini leo tutaongelea namna ambavyo mtu anaweza kupata vitiligo, kinga ya vitiligo na matibabu ya vitiligo. Kwa kuanzia tuanze na namna ambavyo mtu anaweza kupata vitiligo. Kwa hiyo kwenye mwili kuna seli tofauti tofauti na kuna zile seli nyeupe ambazo zenyewe kazi yake ni kukinga mwili na magonjwa. Yaani zenyewe ndo zinaenda kupigana na magonjwa pale ambapo utapata gonjwa fulani. Sasa saa zingine hizi seli zinaenda kwenye ngozi na ushambulia seli ambazo zinatengeneza rangi kwenye ngozi. Hii ikitokea basi sehemu hiyo ambayo imeshambuliwa ndiyo madoa meupe yale ya vitiligo yanatokea. Tukishajua hilo basi tunajua kwamba vitiligo haisambazwi kwa njia ya mgusano, yaani huwezi kumwambukiza mtu vitiligo kwa sababu mtu anaipata kwa njia hiyo ambayo nimeongelea. Dhana nyingine potofu ama imani zingine ambazo zinazunguka ugonjwa huu wa vitiligo ni kwamba labda ndio mwanzo wa kuwa albino, ambao sio kweli. Lakini pia kuna nyingine wanasema mtu amelogwa ama ana shida fulani ya ukosefu wa vitamini au chembe chembe zozote zingine kwenye mwili, ambao sio kweli. Tumeshaongelea namna ya ambavyo vitiligo mtu anaweza kupata vitiligo. Sasa tuongelee namna ya kujikinga. Kwa sababu vitiligo ni kitu kinachotokea ndani ya mwili wa mtu mwenyewe, ni vigumu sana kujikinga. Ila mara moja moja huwa tunaona mtu akiumia sehemu, basi hiyo sehemu aliyoumia inapata doa jeupe ambalo baadaye linakuwa kama doa la vitiligo. Ikitokea hivyo basi tunasema mtu anaweza kujikinga na vitiligo kwa kujizuia kuumia, ambao kwa kweli ni ngumu. Sasa ikitokea kwamba una vitiligo, tufanyeje? Naomba ufike kwa daktari. Akiwa daktari wa ngozi ni vizuri zaidi, anakufanyia uchunguzi, anaangalia ngozi yako, anahakikisha kwamba kweli ni vitiligo ama ni shida nyingine ya ngozi ambayo pia inaleta madoa ya kufanana na vitiligo. Ikishajulikana kwamba kweli ni vitiligo, basi daktari wako anaweza akakutibu kwa kutumia dawa za kupaka ama za kumeza, ziko za aina nyingi nyingi. Lakini pia kuna kwa wagonjwa wengine ambao vitiligo yao, ugonjwa wao wa vitiligo basi umeshaenea sehemu kubwa au upo sehemu ya usoni, hao wengine hupendelea kujificha, yani kwa kupaka makeup. Kwa wale ambao mnaelewa, wanapaka makeup ili kuficha yale madoa meupe. Kuna wengine ambao vitiligo yao imesambaa sehemu kubwa ya mwili. Kwa mfano mwimbaji maarufu ambaye amefariki anaitwa Michael Jackson. Inasemekana yeye pia alikuwa na ugonjwa wa vitiligo na ndio maana akaamua awe mweupe mwili mzima badala ya kutibu. Sasa hizo ni njia mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kutibu vitiligo. Kwa hiyo kama umeona madoa meupe kwenye ngozi yako na unahisi utakuwa na ugonjwa wa vitiligo, karibu sana hospitali ya Selian Ngaramtoni ambapo tunaweza tukakufanyia uchunguzi. Mimi naweza nikakufanyia uchunguzi wa ngozi yako na kuhakikisha kama kweli ni vitiligo, basi tutakutibu kwa uweledi kabisa, na tukiwahi ni vyema zaidi. Karibu sana Selian Ngaramtoni. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili uendelee kupata taarifa nzuri za kuhusu afya. Asante.